Hapa nipo na mchambuzi nguli wa masuala ya soka Wilson Oruma, mzee wa Jambia, mzee wa kuachinjia kwa juu, na leo tunaenda kuzungumza mambo mengi sana ya kisoka. Tunaelewa Young Africans tayari wameshaleta ubingwa wa Toyota Cup. Mambo vipi Wilson?
Shwari.
Kwema kabisa.
Shwari.
Tuanze hapa kwa Young Africans. Jana Gamondi alimzidi wapi Nabi?
Oh, nafikiri kwa sasa Young Africa ni timu bora barani Afrika off the ball. Yaani timu ikiwa haiko kwenye umiliki wa mpira. Nafikiri kwa sasa Yanga ndo timu bora barani Afrika. Ya, na hapo ndo ambako Gamondi amemzidi mwalimu Nabi. Yaani muda ambao Young Africans wanatoa muda mchache sana wa mpinzani kuona kumiliki mpira, kubaki na mpira. Yeah. So hiyo imekuwa silaha yao kubwa, na unaweza kuangalia hata ina magoli ambayo magoli mawili ambayo wamewafunga yalitokana na uwezo wao wa kunyang'anya mpira kwa haraka na wanakwenda kufunga. Umeelewa? So specifically hilo ni eneo ambalo mwalimu Gamondi amemzidi mwalimu Nabi, na wote tunajua kwamba Nabi ndo kwanza ana wiki moja na kitu nafikiri tangu ameanza kufundisha Kaizer. Kwa hiyo bado timu yao inajikusanya, bado timu yao inajitengeneza. Kwa hiyo ameweza kuzidiwa kwenye eneo hilo.
Na tukija hapo hapo Yanga ambayo imecheza Mpumalanga Cup na Yanga iliyokuja kucheza Toyota Cup, kuna mabadiliko tokea ile game ya kwanza dhidi ya Augsburg na hii game dhidi ya Toyota. Mabadiliko gani ambayo wamebadilika Young Africans?
Nafikiri mabadiliko yapo kwenye aina ya mpinzani, si ndio? Yeah. Tumezungumza kwamba Kaizer ni timu ambayo ndo kwanza iko kwenye ujenzi, wako na mwalimu mpya, lakini Augsburg ni timu kubwa, timu ya Bundesliga msimu uliopita wakimaliza kwenye nafasi ya 11, na pale mwanzo niliainisha ubora wa Gamondi dhidi ya Nabi kwamba ni the moment timu ikiwa haina mpira wanatoa sekunde chache kabla ya mpira hawajaurejesha kwenye himaya yao. Kwa mechi ya Augsburg unaweza kuona pamoja na Yanga kwamba ni bora kwenye hizo nyakati, lakini bado Augsburg mara nyingi ambazo walikuwa wanajaribu kutoka kwenye eneo lao walikuwa wanafanikiwa kutoka na kutengeneza mashambulizi, na ile mechi wote ni mashujaa kwamba Djigui Diarra ndo alikuwa nyota wa mchezo, aliwaokoa Yanga, aliwaweka Yanga mchezoni kwenye nyakati nyingi sana, umeelewa. Lakini dhidi ya Kaizer wakafanya vile vile walivyofanya dhidi ya Augsburg, lakini kwa sababu mpinzani ni tofauti, ubora ni tofauti, umeelewa. Kwa hiyo naweza kusema utofauti ni huo, ni utofauti wa aina ya mpinzani ambaye Yanga amecheza naye.
Tukija hapo hapo performance hii ya Clatous Chota Chama sasa hivi anaonekana kupewa dakika chache sana Young Africans. Tia neno kidogo. Hii itakuwa mwendelezo kupewa dakika kuanzia 70 au la?
Yes, naona kama ni kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Na kwa sababu kwenye hiyo moment ambayo ni bora zaidi kwa Young Africans, kwa maana akiwa hawana ball, akiwa hawana mpira, ni moment ambayo ni ya mapungufu au ni ya udhaifu kwa Chama, na timu imeongeza watu wengi ambao wanaweza kumpa mwalimu vitu bora kwenye hizo nyakati, si ndio? Duke Abuya ni bora sana kwenye hizo nyakati. Tumeona Mzize amekuwa akipewa nafasi, na watu wengi wanaona kama Mzize ana nafasi kwenye timu, lakini ameonyesha kwamba nafasi yake ipo kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akampa mwalimu bora kwenye maeneo tofauti tofauti. Tuliona dakika 65 za mwanzo Mzize alicheza kama winga kulia, dakika 10 akacheza kama mshambuliaji wa kati baada ya Dube kutoka, sio, umeelewa? So ni mdogo, ana pace, ana power, ana energy. Na pia kwenye akiwa na mpira ni mzuri, ana uwezo wa kudribble na miguu yote miwili bila wasiwasi wote. So hivyo ni vitu ambavyo Chama hawezi kumpa mwalimu Gamondi. Umeelewa? Lakini pia ukumbuke kuna the likes ya Pacome bado hawajaanza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. So nafikiri Chama atapata wakati mgumu sana naona kujitafuta kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Kwenye namna ambavyo Yanga wanacheza, nafasi ambayo naiona Chama anaweza kupewa na ikapata kilicho bora kutoka kwake ni nafasi ambayo anacheza Stephane Aziz Ki, kwa maana nafasi nyuma mshambuliaji. Sasa as a number 10, sasa Azizi yuko pale tena, tukupe Chama nafasi. Kwa nafikiri tunachokiona kitaendelea hivyo, lakini of course Chama anaweza siwe anaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini akampa mwalimu upana wa kikosi siku ambazo Azizi hayupo, Chama yuko na anaweza kumpa mwalimu ubora ule ule
Tuje tuamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tumalize na hili. Wekundu wa Msimbazi
wako nayo kwenye maandalizi ya msimu unaokuja, umeelewa? So ni juu ya mwalimu kuendelea kufanya kazi, kuendelea kufanya marekebisho. Cha msingi ambacho amekisema ambacho mimi nimekinoti ni kizuri sana. Mwalimu anasema ingawa wachezaji wanakosa nafasi zinazotengenezwa, lakini bado hawakimbii kwenye maeneo ya kufunga magoli. Yaani bado wachezaji wanakimbia kwenye zile nafasi za kuweza kufunga magoli, ambayo hiyo inaonyesha kama wachezaji wana mentality kubwa, wachezaji hawakati tamaa kirahisi. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri mazoezi zaidi, kazi zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi, kuendelea kuimprove hawa vijana, nafikiri magoli yatakuja. Kikubwa Simba wasiwe na haraka, wasipaniki, wasianze kujilinganisha wao na Yanga. Yanga wako mbali zaidi kulikoni wao. Wakianza tu kujilinganisha na Yanga watapaniki, watafukuza mwalimu, watafukuza wachezaji, wataanza upya tena. Umeelewa? Yes, kwa hiyo hivyo waende kwenye mwendo wao, wakimbie kwenye mbio zao, kwenye safari yao, wasijilinganishe na mtu mwingine yoyote.
Wilson Oruma, Ali Shaban Kamwe kaongeza miaka miwili. Tia neno kidogo, maana yake watu walikuwa wanajua kwa heli, na Ali Shaban Kamwe amefanya makubwa sana kwa kipindi kifupi ambacho alikuwa afisa habari mkuu wa Young Africans.
Kama ukipitia kwenye Instagram page ya Wilson Oruma, baada ya hiyo taarifa kusambaa sana jana, mimi niliandika, kama umefuatilia, niliandika kwamba ziko sababu za Ally pengine kutamani kuondoka Yanga, lakini simuoni akiondoka Yanga kwa sasa. Nikasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Ally anaondoka. Hiyo ni baada ya watu kuripoti kwamba Ally anaondoka na vitu kama hivyo. Na eventually kitu ambacho kimetokea, Ally leo anatangazwa kama ameongeza Watu wanaanza kuniuliza, mzee Jambia vipi wewe ni mtabiri si nini vitu kama hivyo, lakini namjua Ally, najua mapenzi yake makubwa na klabu ya Yanga.
kandarasi.
Kwa hiyo itahitaji vitu vingi sana ili Ally aweze kuondoka Yanga.
Okay, shukrani sana.
Karibu.